Masuala yanapochipuka hapa nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunajitosa ili kuyaangazia, na vile vile pia kwenye chumba cha habari cha runinga ya Look Up tuko mbioni kuweza kusema na wenyeji, na baadhi yao pia huenda wakawa viongozi japo itakapofika mwaka 2027. Vile vile mambo haya yakiendelea kuchipuka, mpenzi mtazamaji, mambo fulani ambayo yanapaswa kuangaziwa yanaangaziwa kwenye bunge la wenyeji. Wenyeji watasema hili na waseme kile, angalau sauti yao ipate kusikika. Na japokuwa masuala mengi yanaonekana ni changamoto kwa wenyeji, basi viongozi watamakinika namna gani ili kuhakikisha kwamba mwenyeji anapata haki sawa? Wengi wakalisema kwamba viongozi wanapaswa kujituma na kujukumika, almuradi wa Kenya ama wenyeji wapate maslahi yao kushughulikiwa. Vile vile tunapoongelea kuhusu swala la uongozi, ni uongozi bora ama ni bora tu uongozi? Vile vile visa vikiendelea kuchipuka, wanasema kwamba kuna wale wa tumbo lisiloshiba na kuna wale ambao wanaona tu tumbo yao kwanza, japokuwa kuwashughulikia wenyeji ambao waliwachagua. Itakapofika mwaka 2027, je, viongozi ambao wataingia kwenye viti hivi watawashughulikia wenyeji au la? Ikiwa unajumuika nasi kwa mara ya kwanza, kumbuka hii ni Bunge la Wenyeji hapa kwenye runinga ya Look Up. Tupo wazi kwenye mitandao yote ya kijamii, hasa Facebook, YouTube na pia mtandao wetu wa Instagram na TikTok. Vile vile pia tovuti yetu ya www.lookuptv.co.ke inafanya kazi. Lakini halikadhalika bora ujumbe ufike nyumbani. Jina langu ni Moses Okech na tunaanza mazungumzo haya leo hii. Tutazungumzia kuhusu mustakabali wa uongozi hapa nchini Kenya, the government and the broad-based leadership. Of course pia tutazungumzia angalau masuala ya safari ya mwaka 2027. Vile vile kuna pia uhusiano baina ya serikali na serikali za kaunti. Pia tutaweza kujitosa kwenye mazungumzo ya elimu na pia the funding model hapa nchini Kenya. Hivi majuzi tumeshuhudia ghasia zinazochipuka baina ya vijana ambao wanarandaranda mitaani na kuwatesa watu. Wengine walionekana pale CBD wakiwadhalilisha watu na kuwapora on a broad daylight, and these happenings zinafanya wenyeji waanze kuwa na hofu. Serikali itajukumika namna gani? Sina mwingine bali niko na kiongozi ambaye mwaka 2027 utaweza kujitosa na kuhakikisha kwamba mambo yanabadilika. Kabla hatujaanza mazungumzo yetu, ningependa ujitambulishe, alafu kisha utuambie yale yote niliyoyataja ni gani ambayo ina speak volumes to your mind.
Asante sana Bwana Moses. Jina langu naitwa Benson Munene. Mimi ni mkaaji wa hapa Nairobi na mwaka wa 2027 nitakuwa na uania huu uongozi. Kwa maana tumekuja kuelewa kama vijana, sisi wenyewe tumekuwa tukitumika na hao viongozi. Tumekuwa sisi wenyewe tukua mstari wa mbele kuwapigania ndio wapate hizi cheo, lakini wakifika pale wanatusahau.
Kabisa.
Sasa ni wakati wetu kama vijana sisi wenyewe tusimame imara na tuende tuwanie hivi viti vyote na tuchukue ndio tuweze kukomboa hii nchi yetu.
Wingi wa watu mmekuwa, tumekuwa. Wewe binafsi na sasa hivi unataka kuwa kiongozi.
Ndio hiyo.
Je, unahisi pia wewe umekuwa mmoja kati ya watu ambao wameona kichapo cha kudhalilishwa?
Ndio hiyo. Asante. Mimi mwenyewe pia mwaka uliopita nilishikwa juu nilikuwa mstari wa mbele pale kwa maandamano. Lakini after hii maandamano venye iliisha, nilikaa chini na wale vijana wenye walikuwa karibu na mimi na wenye ningeweza kuwafikia, na nikawauliza, enyewe tumeongoza maandamano na imekuwa very successful. After this what do we want?
What do you want?
Sasa tukakaa pale tukaelewana, tukajua sisi wenyewe lazima tutengeneze meza yetu, tuwe pale ndio tuwe mstari wa kwanza katika kuimplement na kukuja na zile miswada yenye inatujali sisi kama vijana.
Kabisa.
Yeah.
Na itakapofika mwaka 2027 unahisi kwamba utageuza serikali, utaweza kufanya mambo yalainike?
Hiyo niko na uhakika kabisa. Najua si kusema, mimi ni National Organizing Secretary, nasimamia masuala ya mobilization na masuala ya programs pale kwa chama cheupe za vijana peke yake, inaitwa New Generation Aspirants. Hii ni chama yenye tunaenda kulaunch very soon, lakini hatutaki kusema juu tunajua tukisema saizi serikali itaanza kutufuatilia sana.
Vita na kufuatiliwa.
Vita. Hatutaki vita, sisi tunataka amani, tugoje wakati ufike, tuwapeleke nyumbani na tuwaonyeshe ile nguvu tuko nayo na ile umoja tuko nao ni wa ukweli.
Alright. Kabisa.
Benson, hivi majuzi pia tumeshuhudia viongozi mbalimbali wakifanya mobilization ya vijana. Hivi majuzi serikali pia iliweza kuwakusanya vijana pale kwenye ikulu ya rais, na vile vile pia tukaona watu wengi sana walilalamikia mambo ambayo yaliweza kuchipuka kule. Wewe umezungumzia kuhusu mobilization. At some point in time kuna wale ambao wamekuwa mobilized lakini bado wanaenda kuleta ghasia, kuleta vurugu, na inachangia sana, wanasema kwamba vijana wote sasa si watu wa amani, ni watu wa vurugu sana. Kwa kipindi ambacho umekuwa ukihusika kwa kuwaleta pamoja, je, unahisi kama mambo kama haya yanachipuka pindi unapofanya mobilization?
Ni ukweli mi mwenyewe nitasema inachipuka. Kama mwezi uliopita niliwahi kusanya vijana hapa Nairobi, na wale vijana wengine wakanigeukia, nilisikia sijui walikuwa wametumwa na nani na gavana sijui nani, na wakaniibia na wakanichapa kichapo ya mbwa. Nikalala hospitali wiki mzima, lakini sasa hivi niko hapa. So ni ukweli vijana tunakuwa na unajua shinda yenye kubwa yenye tuko nayo ni umaskini. Umaskini ndio shinda yetu. Na uzuri wenye uko kwa sasa ni kueliminishana. As they say that information is power. Hiyo ndio tunajaribu kuhakikisha kuwa kila mwana youth wa hii nchi ako na ile information yenye anapaswa kuwa nayo. Ndiposa tuache kutumika na hawa watu. Ndio hizi pesa wako nazo, wakikupea pesa wewe kula, enda kwako lala, ungojee wakati ufike uchague yule kijana unajua atakusaidia.
Pale unapoketi unahisi kwamba vijana wana nguvu zaidi ya kuweza kubadilisha mambo yanayofanyika, na wengi huenda wakaambiwa kwamba pia siasa inahitaji elimu. Je, unahisi kujitosa kwa vijana katika sekta ya siasa na kwenye ulingo wa uongozi itabadilisha uongozi wa taifa la Kenya?
Kwa kifupi niseme kuna uzuri wa kuelewa seasons. Kuna ule muda wa ukulima na kuna ule muda wa kuvuna.
Kabisa.
Sasa sisi kama Wakenya na kama vijana wa nchi ya Kenya, ni vizuri sisi wenyewe tuelewe huu ni muda wetu sasa wa kuingia kwa huu uongozi ndio tuweze kukomboa hii nchi.
Kweli.
Kama jana nimekuwa pale Nakuru, nimekuwa na Rose Muhando pale Nakuru, nimeita vijana wengi sana na wamekuja. Na kusema tu ukweli, hakuna kijana hata mmoja nililipa. Lakini vijana walikuja wakatusikiza na wakasikia chenye tuko nacho. So ni kumaanisha kuna vijana wanataka tu tushikane. Ni hivi yenye tu hawajafikishiwa hii ujumbe. Wakifikishiwa ule ujumbe watakuwa na ule uwezo wa kuwa na umoja na kushika one of themselves ndio waingie pale kwa uongozi.
Ukisema kwamba tuwahusishe, ni nini kinabadilika ambapo vijana tunaanza kusema sisi tuli choose wrong. Hii si kitu ambacho tulikuwa tume expect.
Unajua shida zetu zinatuleta pamoja. Kama nilivyosema hapo awali, mwaka uliopita tukitokelezea kwa streets na tuandamane, shida zetu ndio zilituleta pale pamoja. Sasa hivi unaona ulingo wa siasa sisi wenyewe tumejitunga pale kwa ulingo wa siasa vijana sasa. So zile shinda zetu zenye, kwa maana sisi wenyewe ndio tunajielewa na sisi wenyewe ndio tunajua. Na venye ninavyosema tuelewe muda, seasons, tuelewe seasons. Hata hao wenye wako, hao viongozi wenye wako akina Ruto, wacha niwaambie, eleweni seasons. Hata mama akizaa mtoto anapaswa elewe kuna muda unafikanga huu mtoto anahitaji chakula.
So basi unamaanisha tukubali tu.
Tukumbali na chenye kiko, mi chenye naambia hata wenye wako kwa uongozi sasa hivi, vijana wenyewe watatokelezea wakuje wachukue pesa zenu, lakini pale wakati wa kupiga kura 2027 mtashangaa sana.
Tukubali Okay.
Hiyo nao nawahakikishia.
Iwapo ni uongozi mbaya, tukubali tuna uongozi mbaya.
Wacha kwa sasa juu sasa saizi unajua maji yakimwagika hayazoleki. Wacha tukumbali kwa huu muda umebakia, tuwapee wakati wao, kwa maana sisi tumesema ni amani tunataka. Wakati ule katiba juu inaturuhusu tufanye haki yetu na tuwaondoe wote ndiposa tuweze kukomboa nchi yetu.
Nafikiria hivi, at some point pia ni vizuri maji yakimwagika hayazoleki, lakini pia nina mtazamo tofauti kulingana na jinsi maji haya yapo pale na the entire engagement. Itakapofika mwaka 2027 na wale viongozi ambao mmesema tukubali season na tukubali kwamba hawa ndio wapo sasa, what if warudi sasa ofisini mwaka 2027, itakuwa namna gani? Bado tutasema semi hiyo sawia?
Sasa chenye kiko, unajua wana youth nchini we occupy up to 70%.
Na ninavyosisitiza, shida zetu zinatuleta pamoja. Sisi wenyewe tunajijua. Kama tuko na huo uhuru na huo umoja, 70% sisi wenyewe tutaamua. Hakuna uwezekano wowote hao watu warudi pale. Pale Nakuru jana venye ninavyosema, kuna mheshimiwa mmoja Kimani Ngunjiri alijaribu kudandia ule mkutano wetu, lakini nakuambia yeye mwenyewe alitoroka juu aliona enyewe wakati umebadilika. Hii si ule wakati nilikuwa nadanganya watu.
Kabisa.
So hao viongozi wote wapate kuelewa sasa hivi mambo yote imebadilika, na vijana wa saizi wameelewa, wako na amani, wanangoja wakati ufike.
What if things change?
Mimi niko na uhakika hakuna kitu itabadilika. Hiyo niko na uhakika, na after election niite hapa mimi mwenyewe utakiri maneno yangu.
Alright.
Naam.
Na tutakumbuka haya.
Yeah.
Iwapo mambo yatakuwa sawia, yatakuwa the same.
Unajua shinda mingi juu nimekuwa nikitembea majimbo tofauti tofauti huu mji wetu wa Kenya. Napatana na wamama wananiambia, hey, tumejaribu kuchagua vijana wadogo wakiingia pale hawatimizi yale waliotuahidi. Lakini ni ukweli hawatimizi. Ninavyowaambia kama hapa Kenya tuna we are guided by the constitution na unapata majority as the way. So hata hawa vijana mnachagua vijana wawili kwa wajumbe 349 hawezi fanya kazi juu ule unaona wale wazee ndio wengi.
Alright.
So as the constitution say, majority has the way. So unapata hata mimi mwenyewe nikipeleka mswada wangu pale, Babu Owino akipeleka pale, huwezi fika hata first reading, unazimwa.
Kweli. Inazimwa kabisa.
Lakini sasa hivi juu sasa hivi mimi mwenyewe ni kiongozi wa chama za vijana. Nina vijana zaidi ya 3,000 hivi tunavyoongea nchini, na watu wanauania cheo tofauti tofauti, MCAs, MPs. Na hawa vijana wakiingia pale, tuko na uhakika tutakuwa na ule uwezo sasa wa kusukuma zile ajenda zetu kama vijana kwa umoja.
Kweli.
Naam.
Upo kwenye wenyeji, unazungumza nao, unasema nao, na kila mmoja anasema kwamba Benson ndio kiongozi wetu sasa. Je, matumaini yako makubwa ni ya kubadilisha mitaa hiyo pamoja na maisha ya wakazi wako?
Matumaini yangu kubwa zaidi ni kuhakikisha kuwa kila Mkenya nchini ako na ule uhuru na ako na ile haki na ako na ile inaitwa nini? He has that will to say this is my country, I own my country.
Nchi yote, taifa yote, ama kwa jumla, ama wadi yako peke yake? Kwa sababu
Sasa mimi mwenyewe nasimama pale Dandora, lakini unaona nimepewa majukumu ya kuongoza nchi mzima. So enyewe nikiingia pale kama MCA, and charity starts at home. Kwanza nitahudumia watu wangu ndio niweze kutambaza kwa hao wengine.
utabalance aje?
Ninavyosema uongozi ni wewe mwenyewe, unatoka kwa roho yako.
Okay.
Na kama sasa hivi niko na hiyo, bado sijaingia, sina hata rasilimali, lakini niko na uwezo wa kutoka hapa niende jimbo lingine, niende wapi na wapi kwa ile kidogo yenye tuko nayo, na naweza jikimu kimaisha pia. Inamaanisha hata hiyo wakati itakuwa ngumu kujikimu pia.
Alright.
Naam.
Na pia hapo mbeleni nafikiri tutazungumzia kuhusiana na swala la kampeni ambapo viongozi wengi vijana hawana uwezo sana sana wa kuweza kutoa angalau milungula ama kutoa hela ama just to make sure that people feel like, hey, huyu ndio kusema, huyu anaweza, huyu sasa ndio kiongozi tunahitaji, and many of them will find their win in that direction.
Naam.
Na kwa wale ambao hawawezi, sasa itakuwa namna gani? I think for the campaigns utatusaidia kuelewa namna hiyo, lakini turudi kwenye gumzo letu la from where you sit, what do you think is the state of leadership right now? Because tulikuwa na mazungumzo ya broad-based leadership ambao wanaonekana kuweza kuikosoa serikali kwa kila hatua ambayo serikali inafanya. But as we speak at this particular moment in time, unaona mustakabali wa uongozi hapa Kenya upo namna gani?
Mustakabali wa uongozi hapa Kenya uko hali mbaya zaidi. Juu chenye nimekuja kuelewa kama kiongozi wa vijana ni kwamba hawa viongozi wote wenye wamekuwa kwa huu uongozi kutoka tupate uhuru ni watu wenye wanapeleka tamaa zao mbele.
Okay.
Hawajali wenye wameacha nyuma, hawajali wale watu waliwachagua. Na unapata wale watu juu utapata ni watu wawili ama watatu wanapata kunufaika kupitia wale Wakenya wa kawaida. Sasa unapata kama tuseme hii broad based government, kusema tu ukweli, hakuna manufaa yoyote Mkenya wa kawaida amepata kupitia broad based government.
Hapa ni hawa viongozi wameenda chini wakakaa wakaanza kukula mkate wakiwa peke yao. Ndiposa unaona sasa hivi hakuna mtu anaweza ongea kuhusu hata isha, hakuna mtu anaweza ongea kuhusu hata elimu ya hii nchi, na wanajiita ni viongozi na wao wenyewe wanaona kila kitu inadidimia.
Hofu.
Me, most of the time I work with the civil society organization, nafanya research sana, na kwa hakika naweza waambia hata tukikuja kwa land ownership ya hii nchi yetu, only 1% of Kenyans own 99% of Kenyan land. Unaona hiyo ni nini? Sisi wenyewe tuko 57 million Kenyans, lakini unapata 99% of our Kenyan land inaoniwa na watu 1%. That translates to kitu kama 800,000 ndio wanaoni land ya hii nchi yetu. Sasa sisi wenyewe tutanufaika aje?
Namna gani?
Ndiposa unapata slums zimejaa huko Nairobi, miji yote Kenya mzima. Juu mimi nimetembea miji yote. Ukienda Kisumu slums zimejaa, ukienda Eldoret zimejaa, ukienda Nakuru, ukienda kwetu Meru zimejaa. Kwa maana hakuna mahali ya watu kukaa. Land yenyewe imechukuliwa na wale vibwenyenye. So unapata sisi wenyewe tumedidimia kama nchi. Naam.
Kweli. Na wenyeji wanasema nini kuhusu uongozi hapa nchini Kenya? Je, ni uongozi bora ama ni bora tu uongozi? Na tunangoja tu wamalize tu hatamu yao, na wakimaliza basi itaweza kubadilisha taifa na kuendelea vizuri. Zimekatika tu dakika chache ambazo tunaendelea na mazungumzo na anayewania kiti cha wadi ya Dandora 3, Member of County Assembly, anaitwa Benson, na vile vile pia akizungumzia masuala haya, viongozi hawa watakuwa moja kati ya wale ambao watahusika kuweza kubadilisha maisha ya wenyeji pale nje, na viongozi wengi wamejitokeza ikiwemo sehemu hizi ambazo pia tunahusika kwenye runinga ya Look Up, sehemu za Dagoretti, sehemu za Kawangware na mitaa mingine zaidi, na nafikiri wakati ambapo tutaleta bunge sasa kwa wenyeji, tutakuwa tunaangazia haya na kusikia vilio vya wenyeji.
Dandora tatu. Naam.
Viongozi wamekuwa wakisema nasi hapa kwenye studio, lakini pia halikadhalika tutaweza kuganda nao tusikie sasa almuradi inatoka namna gani, ama kusema semi zao zinasema vipi kuhusiana na uongozi bora hapa nchini Kenya. Tukiendelea mazungumzo hayo, swali la siku ni kwamba wewe kama mwenyeji unahisi uongozi hapa nchini Kenya upo namna gani? Na vile Benson alivyotaja, to accept to season ama iko namna gani? Alafu 2027 iko aje, mpenzi mtazamaji? Kumbuka unaweza tuma ujumbe mfupi kwenye mitandao yetu ya kijamii hasa Facebook na YouTube. Ikikubamba sana, kumbuka tovuti yetu ya www.lookuptv.co.ke. Alafu mazungumzo haya yakiendelea wazi na wazi, nyinyi mnapaswa kuweza kuleta mabadiliko as early as now, si ndio? Viongozi wanazungumza, hasa viongozi wa upinzani. Je, unahisi kana kwamba pia hawa wanapaswa ku accept season?
Sasa kitu nashangaa sana na siasa za Kenya ni ati hata hawa viongozi wote wa upinzani wamekuwa pale kwa serikali,
Nini imebadilika?
hakuna kitu wamebadilisha. Sasa hivi wanakuja wanaongea na Wakenya, wanawaambia we are the best, we are the solution makers. Sasa mimi swali langu kwa Wakenya ni ati hao watu wenyewe mliwapea chance wakakuwa kwa ule uongozi, hata kama ni mwaka mmoja, huo mtu amekuwa pale kwa uongozi.
Ameshaona masaibu.
Kama alikuwa na maono angeleta maono kwa huo muda.
Alright.
Kiongozi mwenye maono hahitaji hata kuwa kwa uongozi ndiye alete mabadiliko.
Kabisa.
Hata akiwa pale nje anaweza leta mabadiliko. Sasa hizi siasa wanapiga huku nje, Wakenya wamejajaruka.
Indeed.
Na sasa hivi wacha niwaambie, kama hapa niko na niombe Wakenya wale wenye sijapata kuwafikia. Nimekuwa nikitembea across the country kama ninavyosema. Na Wakenya wenyewe nawaambia waone hawa vijana, hawa viongozi vijana wenye wanajitokeza. Unajua wale vibwenyenye na business people, they own politicians, kwa maana ndio wanawapeanga pesa wa kampeni. Na sisi wa Kenya tuone kama vijana wenu, kama watoto wenu. Ndiposa tukiingia pale, mi mwenyewe nikipita mtaani pale na kama kuna kitu sijafanya unaniambia tulisaini huu mkataba na hujakamilisha. Kwa nini? Juu we mwenyewe nakumbuka kwanza hata wewe ndio ulinifadhili nikaweza kupita ile kitu, ukanisupport to your best kama Mkenya. Sasa hapo ndio tutaweza kubadilisha siasa ya Kenya kama sisi wenyewe tutajikubali na tusupport wale watu tunaona hawa ndio maono, si kusikia tu maneno ya watu hawa vibwenyenye.
Dakika 4 zimesalia kabisa.
Naam.
Dakika 4 zimesalia na ningependa sasa tukimaliza swala la uongozi, tumesikia jinsi mobilization inafanywa, tumesikia kila kitu. Na nafikiri ni wakati bora wa kusema kuhusu kampeni. Ndipo sasa tufunge jarida la kwanza.
Wakati ambapo viongozi kama nyinyi mnajitokeza hewani kutangaza hatima yenu ya uongozi, kusema kwamba mnichague mimi, mnakuja na maneno mazuri, maneno matamu sana, lakini wanapoingia kwenye uongozi ama mnapoingia kwenye uongozi mambo yanabadilika. Na vile vile pia nizungumzie kuhusu swala la wale viongozi ambao ni lazima watakapofika kwenye wenyeji lazima angalau watumie fedha ndiposa wenyeji waone kwamba this is the right leader.
Sasa kitu yenye nitasema ni ukweli, tunatokea kwa wananchi, tunawapea maneno matamu.
Okay.
Hiyo ni ukweli inakuwa. Lakini sasa hivi kama ninavyosema, hii ni season nyingine na vijana wataenda kubadilisha siasa ya hii nchi kabisa.
All right. Season ya vijana ambao hawana hela za kupeana?
Sasa ndio nimesema sisi hatuna hela, ndio.
Ama namna gani?
Na kitu yenye tunapaswa tuelewe, siasa si hela. Hiyo ndio ile shinda yenye sisi wa Kenya tuko nayo. Siasa si hela. Siasa ni maono yenye uko nayo. Kama uko na maono na unaweza nipea nafasi nikuelezee, unisikize na uone yale maono niko nayo, wewe ni support. Na ukinisupport pale uko na freedom na uwezo wa kusema yule kijana aliingia pale na hakuweza kuimplement. Lakini unaona sasa hivi mimi nikikuja pale nikupee shilingi 50 na uweze kunichagua kwa sababu ya 50. Hata nikirudi after kunichagua hautakuwa na uwezo wowote wa kuniambia ama kuni hold accountable, nilikuchagua na hujafanya hivi. Ukijaribu kuniambia hivyo nitakwambia ile 50 nilikupea si ndio hiyo sasa. Wewe tulia, wakati ukifika nitakuletea 50 nyingine unichague.
Kweli.
So sasa hivi ni sisi wa Kenya tuelewe, sio hizi pesa tunapewa 50, 100 ama 500. Ni yale maono tuko nayo kama viongozi. Wewe sikiza viongozi wote. Na pale ukifika pale kwa ballot ni wewe na akili yako na wale viongozi. Wewe ndio umewasikiza wote, wewe ndio unajua. Usikue, you should not be manipulated juu ya pesa. Wewe wasikize, lakini mjue vijana wanaenda kubadilisha. Na kitu kingine venye mnasema, enyewe tumechagua vijana na hawajakuwa wakichange. Na narudia hii tena, majority has the way. So tupeeni chance kama vijana sisi wenyewe, kutoka kwa president mpaka kwa MCAs. Wote tupige block, tuone kama vijana wabadilishe taifa sasa.
Vijana wabadilishe taifa. Alright.
Tulivyobadilisha tabasamu ya hii nchi last year wakati wa maandamano mpaka dunia mzima ikatutambua. Hivyo hivyo ndivyo dunia mzima itaenda kututambua 2027.
Indeed.
Naam.
Kuna mtu atauliza kwamba sasa kwa sababu umesema hakuna hela, tutakula maono.
Ni ukweli, unajua sasa hivi wa Kenya, mimi usinichague nikuje kukufanyia kazi. Sisi wenyewe ni wa Kenya na tunajitahidi kwa tuliwezalo ndiposa tupate hata kitu ya kukula. So wewe njitume kwako at your personal level upate chakula yako, na mimi nijitume. Na juu mimi ni kiongozi wako, I provide a very reliable environment for your maybe your business ama your generating avenues of your income. Hiyo ndio itatusaidia. Wewe unipee tu hiyo chance, mimi nikutafutie makao mazuri ya kukuwezesha wewe mwenyewe kujikimu.
Kabisa.
Lakini sio mimi ni ati nikupee. Ati unataka nikulishe nikupee kwa kijiko kwa mdomo. Siwezi kukupea kwa kila wakati. Wewe mwenyewe ujitume na mimi ni provide environment yenye ina favor chenye unafanya. Naam.
Na kwa sababu kila mmoja analalamika, kila mtu analalamika, hadi wale tulikuwa tunajua ni matajiri bado wanateta. Alright. So nafikiri tutakapofika mwaka 2027 kufanya uchaguzi mwingine hali itaweza kubadilika. Lakini kile ambacho tunaomba sana sana ni usalama wa uchaguzi 2027. Mpenzi mtazamaji, unatazama Bunge la Wenyeji. Tukirejea kwa awamu ya pili, kuna swala la new funding model ambao ufadhili wa elimu hapa nchini Kenya unaona kukuwa na matatizo. Miezi kadhaa iliyopita Bunge la Wenyeji lilikuwa pia linazungumzia swala la wale ambao wameshindwa kuingia katika vyuo kwa sababu ya hela. And of course shule mbalimbali pia zinashindwa kuendelea na shughuli zake kwa sababu ya hizi fedha. Ufadhili wa elimu unapaswa ushughulikiwe na nani, na serikali itajukumika namna gani kwa ushirikiano na Ministry of Education ku make sure things are aligning. Kwa hivyo pia vile vile watu wamesema, wameteta sana kuhusiana na history ya utapeana simu yako ama upakwe mafi. Hiyo story itakuwa tunaiongelea kwa awamu ya pili, ambapo CBD is now becoming a gangland. We'll have that conversation in a few, lakini hii Bunge la Wenyeji inachukua break kidogo, tukirejea tutasema sana.
Karibu tena, Bunge la Wenyeji linaendelea. Zimekatika tu dakika 25 baada tu ya awamu ya kwanza kukamilika, na sasa hivi tumerejea na bado tunazungumza na atakayewania ama atakayekuwa kiongozi ama mgombea wa kiti cha Member of County Assembly Dandora 2. Alright, ambaye anatuelezea tu hali halisi ya mambo atakayofanya atakapoingia kwenye uongozi na vile vile pia wenyeji wanasema nini kuhusiana na viongozi vijana kujitokeza. Halikadhalika pia viongozi hao wanapaswa kujua mambo ambayo yanachipuka. Earlier on tulikuwa tumezungumzia kuhusu mustakabali wa uongozi na vile vile pia anasema kwamba season ndiyo tu ita determine kama tutaweza kubadilisha taifa au la. Tukiendelea na mazungumzo haya, kuna histori ya masuala ya elimu, na elimu ndio one of the backbone ya maendeleo kwenye taifa ama taifa mbalimbali, na hapa Kenya ni msingi thabiti. Of course, education is the key to success, lakini wengi walikuwa wameipinga, lakini it's very important, very important sana sana. Na kila kiongozi ambaye anapigania haki ya elimu ni kiongozi ambaye manzie tunaona yenyewe it's very important, si ndio? Kama kuna mwenyeji ambaye anaweza jieleza vizuri sana, kuzungumza vizuri sana, it's just because of education, right? So education becomes a very key element for the growth of any particular nation. And for many leaders out there, they also must be in a position ya kuelimika kiplani, right? Ukiangalia sasa tuko na changamoto ya historia ya funding model na ufadhili wa elimu inaonekana kupigwa na changamoto sana. Kama kiongozi ambaye anahusika na wenyeji na naona hii changamoto ina crop in, na the more ina crop in it means education ya hapa nchini Kenya inaanza kutatizika. Wewe unahisi namna gani?
Asante sana. Tukiingia swala la elimu pia ni baya zaidi. As we talk currently, I'm working on a certain report ya dropouts.
Amazing.
Higher learning institution dropouts rate. I'm working on that report and very soon we will be releasing it. Na kwa hakika since 2022 up to date ama since implementation of this new funding model, mimi mwenyewe nimesoma kwa sababu ya elimu. Kwa sababu ya HELB, yeah. Na kwa sababu ya capitation juu hiyo wakati government ilikuwa inatutumia capitation. So mi nilisoma virahisi, lakini sasa hivi mi niruhusu tu niongelelee capitation ya TVETs juu pale watu wengi hawaongelelei ile, wanaongelelea universities, na universities na TVETs ni tofauti sana. Sasa ya TVETs sijapata mtu yeyote wa kuiongelelea, na kwa hakika juu venye nilimaliza pale Jaramogi nilijoin Nairobi National Polytechnic, nikafanya kosi ya kiufundi telecommunication. So inamaanisha nimeinteract sana na vijana wa TVETs na nimekuwa pia chair wao TVET Students Association Kenya mzima. Na TVETs iko na wanafunzi zaidi ya 750, 750,000 students TVETs, because you find that in every constituency there's a TVET.
Indeed, there is.
So we are happy president alikuja na hiyo idea ya TVETs na akajaribu kuifund kidogo kidogo, na wafadhili wengi sana wakaingililia. Wafadhili kutoka Germany kama GIZ, wafadhili kutoka Australia, tuko na Canada, wakaingililia pale. Lakini kwa national government unapata serikali yetu imewekelea tu bilioni 7 peke yake kwa TVETs, na TVETs ndio iko na majority na TVETs ndio ziko kila mahali. So pale kuna kinaya kikubwa sana. Mbona serikali iekelee pesa kidogo kwa watu wale wengi zaidi, wanafunzi wengi zaidi? Na nilikuwa naongea na wanafunzi nikifanya hiyo research, wananiambia kweli wanakapitia. Wanakapitia. Unajua ile ndio lugha ya wanafunzi pale.
Indeed. Wanaona moto.
Wanainama kila wakati pale shuleni, wengine wanaacha masomo. As we talk like this last
Kwani ni lazima? Kweli.
kama last year 2024 2023, TVET dropouts ime raise up to 57%. Vijana wamejoin yes, lakini hawamalizi. Kwa nini? Juu serikali haifund TVETs, haifund elimu ya juu, that is. So watoto wengi pale ndio wanarudi mtaani, wanaanza hii wizi unaona. Wanaanza hii maneno unaona hapa nje ya ukora kidogo kidogo.
No option.
No option, hawana option. Kwa sababu hii serikali sijui priority yao ni gani. Ni wizi ama ni nini? Elimu ndio ufunguo wa maisha. Mimi mwenyewe nilikuwa nikiambiwa hivyo na nikaitilia maanani. Na ni ukweli venye unavyosema wewe mwenyewe kama unavyosema. Mwenye anaweza jieleza vizuri ni kupitia elimu.
Indeed.
Mbona tunyime Wakenya elimu kama ukweli tuko na maono ya hii nchi? Mi chenye nitasema, hii uongozi wa hii the leadership, the current leadership of this nation, they are demeaning, they are working on to make sure that Kenyans, they have not gotten the education, because they have seen that when we are educated, we know our rights, we know we are informed and we can fight for our rights. So wanajaribu kutulimit ndio waendelee kututumia vibaya na kututumia venye wanataka.
Kabisa.
Na Wakenya ni wakati wetu sisi wenyewe tuelewe. Kwa wenye wamepitia kwa elimu wanaelewa maana ya elimu. Na kwa hii serikali nyi wenyewe hakuna venye maendeleo itaonekana kama serikali haipei elimu as a priority.
Indeed.
Hii serikali imefocus tu na wizi, imefocus na vitu hata hazina maana. So ni wakati wetu sisi wenyewe wa Kenya tuinuke June na tupiganie haki yetu ya elimu. Tusipofanya hivyo, miaka 10 inayokuja ya kizazi kenye kiko wanazaliwa saa hii hawatakuwa na elimu yote yoyote ile. Tutarudi ile wakati wa colonization. Na hapo ndiposa utaona hawa viongozi wenye wako saizi wataendelea kuto control.
Kabisa.
Because wanajua wao wenyewe wanaelewa, wamesoma, so wanajua sisi hatujui, so tutawatumia sasa.
Ni mjui kitu nyinyi. Kabisa. So utatusaidia kuelewa kama kana kwamba haya yote ambayo yanaangaziwa yenye mwenyeji anateta sana yatabadilika au la. Na vile vile unapoangalia bana yetu inasema kwamba tupo mbele ya Ikulu.
Naam, naam.
And of course the parliament is there.
Naona.
As time is ticking, tunahitaji kwamba mambo yabadilike. Na kila Mkenya, ninairudia tena, kila Mkenya analia kwa sasa.
Naam. Naam, naam.
Je, tutaendelea kulia hadi tutakapochagua viongozi tena wengine watusaidie? Itakuwa namna gani? Hebu tuvuke boda kidogo sasa tuzungumzie, because you mentioned something about history ya kukosa kuchop, story ya education ni nini, inafanya wengi wana drop out. Na waki drop out hawana other option, because hata ukitaka kufungua biashara ndogo unahitaji capital. So the only best way ni kuchorea hizi story zote na kuanza sasa kuingia kwenye gangs. Na gangs zinapoendelea, nikakuambia hapo awali kwamba vijana wengi sana wataarestiwa na vijana wengi sana watapigwa risasi, sivyo?
Naam.
Je, hii ndio suluhu sasa ambayo tunahitaji kweli? Na kama tumeanza kuona wanahusika kwa namna hii, pengine wengine walikuwa kwa uhalifu wakaona pia nyinyi hamna form, wacha tuingie kwa hii form, si ndio? So itakuwa namna gani? Hebu tuzungumzie kiasi tu kuhusiana na swala hii ya the CBD ganglands na magangla. Kuna wakati ambapo watoto wa high school walikuwa wanabeba mapanga wanatembea nao mitaani wakitishia watu, unakumbuka?
Nakumbuka kabisa. Naam.
Kwa hivyo hali hii inaibua hisia tofauti wakati tunazungumzia kuhusu namna vijana watakavyosaidiwa, namna wenyeji watakavyopata nafasi zao, na viongozi kama nyinyi ndiposa mnakuja hewani kulainisha haya mambo. Ni jinsi gani tutaweza kukabiliana na tatizo hili la vijana kuhusika katika ghasia, katika uhalifu na katika zogo ambazo zinatokea kwenye mitaa?
Naam, kama ninavyosema, mimi ni kiongozi wa vijana. Nimekuwa nikikaa karibu sana na vijana wenzangu hapa jijini Nairobi.
Kweli.
Na ni ukweli nikisema dropout iko juu, mimi najua chenye nasema.
Okay.
Na tumekaa chini, I do most of mental health training pia. Na tuko na kikundi yenye tunasaidia hawa vijana, wengine mpaka wanarudi shule kusoma.
Amazing, amazing.
So tukiwakalisha chini tu, maybe wale waliingia kwa street families, tukikaa chini na wao tukijaribu kuwaongelesha, wenye wanataka kurudi kwa masomo, sisi wenyewe tunawashika mkono na kile tu kidogo tuko nacho, wanarudi kwa masomo.
All right. Amazing.
Kama tunavyoongea sasa hivi kuna wenye hata wamerudi hapa PC Kinyanjui karibu 20 na kitu wanasoma pale, wanaendelea na masomo yao, na walikuwa hapa Nairobi mtaa hapa CBD wanapiga watu nyongolo hapo.
Perfect.
Lakini sasa hivi wamerudia masomo juu tuliwakalisha chini tukawaambia waache hii mambo ya ngulu, waache mambo ya gamu, na wakatusikiza na wakatuambia wako na maono hata wao.
Amazing.
So vijana, ni ukweli kuna gangs mingi hapa nje, lakini chenye kiko, unajua hata wewe ukue ufike hapo huko, kuna mtu alikushika mkono na akakuwa your mentor, akakuwa your mentor.
Tembee moja kwa moja.
So hawa vijana wote wako hapa nje ni venye hawajapata mentor, hawajapata mtu wa kuwashika mkono na waambie hiki tunafanya sio mzuri, lakini ukifanya hii na hii na hii itakufaidi na utakuwa mtu wa maana maishani.
Lakini kulingana na matatizo ambayo yapo kwenye taifa, mtu anahisi kwamba sasa nisome alafu niende wapi?
Naam.
Good. Now we come back to that. Kuna kinaya ingine hapa kubwa sana na utaniruhusu pia niongelelee nishikanishe na hiyo point yako.
Okay.
Kwa hii housing program. Ukiingia kwa database ya Kenya ya Engineers Board of Kenya na hii ya Engineers Institution Engineers of Kenya, utapata Kenya mzima iko na engineer 28,000. Na sasa hii rais anaongelelea mambo ya housing program yenye imeajiri vijana zaidi ya 7,000. Alisema hivyo. Au sasa ni technical. Na kwa hakika mi mwenyewe nimefanya my own research, nikapata rais anatudanganya hivyo. 55% of the already registered engineers in Kenya, they are jobless. 55.
55.
Unapiga hesabu hapo hapo, rais na serikali yake wameweza kuimport more than 700 engineers kwa hii nchi, wakawaleta waweze kusaidia kwa hii housing program yao, wamewa import. At the same time anatuchukua wale vijana tumesoma, anatupeleka huko sijui nchi gani kule Arabia, tukafanye kazi za dhulubu, na whereas ana import wale technicians anawaleta nchini na sisi anatupeleka kule. Yaani kuna kinaya kubwa sana, sielewi mbona we import engineers na sisi wenyewe tumesoma. Vijana wako nchini wamesoma au ma engineers na watu wamesoma, lakini unawapeleka nchi zingine za ng'ambo kufanya kazi hata ieleweki.
Inafaidi nani hasa?
Na yenyewe inahuzunisha sana kama nchi, lakini ni ukweli vijana wame give up when it comes to education juu wanaona tunasoma tuende wapi. Lakini mi chenye nitaambia wale wote wenye wanataka kusoma, msikufe moyo. Wewe soma, ukuwa na hiyo akili yako, hata usitarajie sana kuajiriwa. Soma upate yale maarifa. Unaona, ukipata yale maarifa utakuwa mtu wa maana sana hata kwa community yako.
Kabisa.
Si hata wewe pale kwenu mnaheshimu wale watu wamesoma. So hata kama hakuna kitu wanafanya, hata kama yeye ni mlevi anaanguka pale, anaheshimika juu amesoma, ako na degree yake, ako na stashahada yake.
Kabisa. Anaheshimika. Ako sawa. Indeed.
So hiyo ndio kitu yenye naambia watu, tusome tupate ile maarifa, na ukishapata maarifa, niko sure wewe mwenyewe ukiwa na maarifa na uko na akili timamu, utaanza kufanya kitu yenye ni ya maana kwa maisha yako.
Kwa sababu kwenye pitapita zetu pia tulikuwa tunaangalia vijana wengi sana. Yes, au wanakaa walikuwa watu wafiti sana. Wanakaa walikuwa watu very normal. Lakini sasa ukimwona mtaani you just unashangaa tu kulienda namna gani hadi akafikia papo hapo. And that is why it pains a lot, of course. Huyu jamaa alitumia pesa nyingi sana wakati wake akiwa shule. Huu mara sijui nini kafanyika, serikali ikapindua vitu, wazazi hawakuweza kuafford pesa yake kwenda shule. So ikabidi abaki asalie mitaani. Na mitaani kwa sababu hakuna opportunities, si tu join tu walevi wenzetu, tuanze kutumia mihadarati nini nini, na maisha inaanza kubadilika kabisa kabisa kabisa. And that is why I appreciate that you guys are having an empowerment programs that zinasaidia watu kurudi shule, which is very important.
Yeah, tuko na CBO.
Very important. Na pia ninafurahia sana wakati ambapo vijana hawa watakapomaliza shule, angalau watapata kitu cha kufanya sawia.
Naam.
Sivyo?
Naam.
Haya, serikali pamoja na serikali za county zinaweza kushirikiana namna gani ili kuweza kuhakikisha kwamba wenyeji wanapata haki sawa? Hivi majuzi tumesikia kwamba serikali za county zinaomba sana serikali iweze kusaidia wapate fedha za ku make sure some of the services zinafanyika kwenye county. Kwani county hazina pesa?
Kwa hakika chenye nitasema kuna shida kubwa sana tukifika kwa serikali za counties. Utapata mgao pale serikali za counties zinapeangwa mgao
Wa fedha.
wa fedha mpaka kiwango cha 15, 15%.
Nimeenda wapi?
Na hii 15%, na ukijaribu kuangalia yale majukumu wamewekelewa na serikali kuu ni kubwa sana. Juzi pia nimeona pia hii serikali kuu imetoa, inataka pia health itoke kwa national government iende kwa devolved government, kwa counties, na bado waongezei zile hela. So unapata shida kubwa iko pale.
Na unaelewa kwa county governments tumekuwa na viongozi tofauti tofauti. Governors wenye wanaingia pale ni watu tofauti, na governor akiingia anakuja na maono tofauti, anataka kuimplement idea yake ngeni na inatumia fedha.
Indeed.
So ile unapata ni shida kubwa sana yenye tuko nayo nchini. So chenye ningeomba kama serikali kuu inajaribu kungawa hali ya kazi kwa devolved government, pia iongezee pesa, waache kulia sana.
Kweli.
Juu utapata kwa hakika kuna kaunti zinafanya kazi na zingine hazifanyi kazi. Hiyo inamaanisha pia kuna corruption pale.
Naomba tu pesa. Indeed.
Juu kuna zenye zinaendelea na kuna zingine haziendelei.
Kabisa.
So ni sisi pia, unaona jukumu linarudi kwetu kwa wananchi.
Indeed.
Kuna wenye tunachagua pale wenye wanaenda kupeleka tumbo zao mbele. So tuchague watu pia wako na maono hata hapa kwa counties pia.
Kweli.
Ndio wakiingia pale waweze kutransform our counties na ile kidogo wako nayo.
Alright.
Yeah.
Ikiwa kiongozi ameingia kwenye afisi na hawajibiki, lakini anaangalia tu tumbo yake, tutamsaidia namna gani? Maanake ninahisi kwamba unaona umeteseka sana, umeteseka kutosha, lakini ukapata nafasi sasa kupatiwa uongozi, si nahisi kwamba ni wakati bora ya kuambia mwili pole
Unajua ni ukweli nimeteseka, lakini sijateseka nitumie watu vibaya.
ama namna gani? Okay.
Unaelewa? Sijateseka nitumie watu vibaya. Kama wao wenyewe wameniamini na mimi mwenyewe niko na mshahara yangu. Si mkinichagua kuna mshahara yangu yenye nitapata.
Okay.
Mbona tena nianze kuwaibia ile kidogo yenye inapaswa irudi kwenu, niwaletee maendeleo?
Kweli. Okay.
Mbona nianze kuwaibia?
Na
Hiyo inamaanisha ni tamaa niko nayo.
tamaa.
Na hiyo tamaa ndio viongozi tunapaswa kupunguza, tupunguze tamaa.
Hatuwezi chagua viongozi wa tamaa.
Kama sisi wenyewe tumewekewa mishahara, mbona tena unaiba?
I think hofu ni baada ya nimemaliza shughuli zangu zote za kazi, za kila kitu, sitaki kwenda kwa slumberland. Like imanzi ati nilikuwa kiongozi na sasa hivi bwana hata siwezi pita mitaani hata kusalimia watu. Simuona kuna viongozi ambao wameenda wakakuwa chakara kabisa, lakini walikuwa viongozi wa kusema, japokuwa kile ambacho wema ambao walifanya sasa hivi haionekani. Angalau walijuta kwamba angalau tu kidogo wangekuwa wafisadi ama wangeibia wenyeji pesa, ndiposa maisha yao ya mbeleni ikue sawa. Sijui approach tutaichukua namna gani, lakini nahisi kwamba vile tu umesema tenda wema nenda zako, you never know what comes at the end of the tunnel. Tukikaribia karibia kumaliza mazungumzo haya sasa, tumezungumzia kadha wa kadha kuhusiana na jinsi mambo yalivyo na hali kadhalika hapa nchini Kenya vile uwajibikaji unavyofanywa. Ila kwa sasa ningependa kama Benson kiongozi sasa, matumaini yako ni makubwa sana kuweza kuwa kiongozi na kuweza kuhakikisha kwamba kuna mabadiliko, lakini tukiangalia sasa hivi kwenye kamera tu yako, ningependa utuambie sasa jambo moja ambalo ungependa sana sana wewe pamoja na ushirikiano wa the immediate MP na vile vile pia ifike governor na serikali kuu, mngeshirikiana namna gani ili kuweza kuleta mabadiliko ya taifa na tusonge mbele itakapofika 2027?
Naam. Asante sana. Kama wanavyosema, dialogue is the best solution. Na kama hakika hao viongozi wenye wako kwa viti sasa hivi wanaweza sikiza hao viongozi wengine wenye wako na maono, vijana wenye wanataka kusimama mwaka wa 2022, wawasikize chenye wanaongea kwa mitandao yao, wawasikize chenye wanaongea kwa watu na wajaribu kufanya kulingana na chenye wanasema.
Indeed.
Juu inamaanisha, unajua nasikianga yenyewe ukiingia kwa kazi, ukiingia kwa ofisi, unapatanga expectation ina change. Whatever you was expecting is not that what you will find. And it's true, it happens because I've been in leadership for a while. But you should not take that as an advantage. You should work on what you have to prove you have done your part.
Indeed.
Na hiyo ndio ile shida kubwa tuko nayo kwa uongozi huu wa nchi kwa sasa hivi. Unapata wale viongozi wengi wenye wanachaguliwa sasa hivi hawaoni hayo, hawatilii hilo maanani. Wao wakiingia pale, kama ninavyosema, hawaangalii niliingia hapa nikiwa nimeahidi Wakenya wenzangu nitawaletea barabara, nitawaletea maji. Wao wanaangalia kwangu mahali naishi, sijajenga 3 bedroom, napaswa nikuwe na 3 bedroom.
Najengea madhi.
Sijajengea madhi, sijui nini, sijaweka kiwanda ndio watu wanitambue mimi vile. So unaona ile ndio inaleta shinda. So ukiingia pale na juu wewe unaona kuna pesa ya serikali mahali, unapora ile pesa na unaweka kiwanda yenye iko na jina yako ama iko na jina ya mtoto wako.
Sasa unaona ile pesa ilikuwa isaidie watu wa kwenu wenye hawana maji wachimbie kisima cha maji, umeweka kwa kiwanda yenye hata haisaidie mtu mwingine yeyote na kusaidia peke yako. Hiyo ndio ile shida kubwa tuko nayo. So ni wakati mwema wale viongozi sasa hivi wako kwa uongozi wakae chini wasikize Wakenya wanalilia nini. Kama ni hii elimu, capitation sasa hivi shule zimefunguliwa. They have not been able to release capitation. Tumekuwa on holiday. Lakini sasa hizi ndio wanakimbiza kusema yes, we are in shortage of funds, we are going to release next week, next week. Na tumekuwa kwa likizo na walikuwa wanajua watoto watarudi, wengine watajoin universities na watahitaji hela, lakini hawaku release. Waliweka priority yake kwa empowerment ya vijana, kwa empowerment ya watu 10 na sisi tuko 50 million. Hiyo ndio ile shida kubwa tuko nao. Wasikize Wakenya na waweke priorities za Wakenya mbele. Kama ni elimu, wafandi elimu. Kama ni mambo ya health, wahakikishe SHA inafanya kazi, si hii wizi inaendelea kwa sasa hivi. Ndio ifaidi wale wagonjwa na wale Wakenya wa kawaida. Naam.
Kabisa.
So wasikize Wakenya, hiyo ndio kitu yenye nasema.
Alright.
Wakenya wamelia na already washa communicate their message.
Alright.
So sikizeni, work towards to what Kenyans are saying and people will not be bitter with you.
Alright.
Yeah.
What are your last words hapa kwenye bunge la wenyeji, na ningependa pia uweze kuwashauri wenyeji, japokuwa umesema viongozi wapo hivi wapo vile. Sasa advice yako kwa wenyeji, hata tukipata kauli yako ya mwisho.
Naam, advice yenye naweza pea wenyeji na Wakenya wenzangu ni kwamba sisi wenyewe ndio tunafanya mistakes kwa life, kwa uongozi. Na unajua hata wakati wa Israeli, mi nimeokoka nasomanga Biblia.
Amazing.
Wana Israeli walililia Mungu, wanataka kiongozi, wanataka king. Na wakasema wanataka Sauli. Mungu akawapea yule Sauli. Lakini unajua Mungu anakupeanga chenye unataka.
Indeed.
Venye walipewa Sauli, wakaona huyu si yule tulikuwa tunataka. So they learned through that.
Indeed.
Na hii ndio ile kitu imehappenia wa Kenya. Sisi wenyewe tulililia uongozi, tukalilia wale viongozi tunataka, na Mungu akatuambia nimewapia hao.
Nimewapatia.
Kumbe watakuwa Sauli wa Israeli. Wametutesa Mungu alitupia uongozi kutoka mbinguni.
Mungu aliwapea. Mungu alitupea hawa.
Uongozi kutoka mbinguni. Hiyo nao tuamini hivyo.
Kweli?
Wenye dini wanajua hivyo.
Kwa hivyo pia Mungu ameruhusu mambo uongozi mbaya, ghasia, ufisadi utukie.
Hapana. Unajua sio Mungu ameruhusu hiyo. Mimi kama ni kiongozi na nyinyi wenyewe mmenichagua, mmeniwekea baraka zenu kwangu. Mungu pia ananiwekea baraka.
Alright.
Lakini kiingia pale, unaona?
Hebu salimia sasa watu wa Dandora.
Watu wa Dandora nawashukuru sana. Mnajua mimi ni boys wenu. Tumekulia pale. Ma time ikifika nyinyi mtafanya kama nyinyi. Bogi yangu najua iko pale imetulia. Mimi sina wasiwasi pale, nao vijana wameamua.
Kabisa.
Pale hata mwenye yako sasa amenitishia, ameona hakuna mahali anaenda.
Alright.
Ameanza kufunga virago. Wacha afunge funge na wale wengine pia waendelee kufunga. Juu ni wakati, this is our season. It's seasons for another leadership, for new generation leadership.
Alright.
Naam.
Sawa sawa, mimi ninakutakia kila laheri na pia all the best to your 2027 campaigns, na vile vile pia utakapofika kwenye uongozi wako basi bila shaka utaweza kutimiza miadi ya wenyeji ambao wanataka sana uweze kuwaongoza vizuri na kwa hekima na maarifa ulionayo. All the best, Sir Benson. Alright, natumai pia ukiwin tutakualika tena utuambie una feel namna gani, sivyo?
Naam.
Alright, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuweza kujumuika nasi. Tumeganda naye Benson kuzungumzia hali kadhalika mustakabali wa taifa la Kenya ikiwemo masuala ya uongozi. Tumekita mizizi pia kuzungumzia masuala ya elimu na vile vile pia ni jinsi gani vijana wanaweza kusaidiwa hapa kwenye taifa la Kenya. Je, season itaweza kubadilika ili kuweza kuisogesha gurudumu la taifa la Kenya mbele? Iwapo viongozi hawa ni wabaya ama uongozi ni mbaya ama kuna ufisadi ama kuna namna gani, je, hali kadhalika mambo yatabadilika? Nashukuru sana Benson kwa kuweza kutenga muda wako kuweza kuja hapa kwenye maonyesho ya Bunge la Wenyeji, na vile vile tukiendelea na safari hii, ai bwana, Kenya lazima ibadilike, si ndio? Alright, wewe mwenyeji una jukumu kubwa la kuweza kupiga kura kuanzia umri wa miaka 18 hadi miaka zijazo ili kuweza kumchagua kiongozi anayefaa. Halikadhalika cheza kama wewe ndiposa tuweze kubadilisha taifa. Mwelekezi wangu ni King Dantimax. Asante sana kuweza kuhakikisha kwamba tunapeperusha hewa za Bunge la Wenyeji. Bansala, asante sana na wengineo vile vile kwa kuweza kuhakikisha kwamba tunamaliza hii shughuli. Jina langu ni Moses Sketch na hii ni Bunge la Wenyeji.